Kijana wetu anaitwa Isaac Benjamin Steven na binti yetu anaitwa Elizabeth Peter Msigwa. Kaka Isaac Benjamin Steven anatoka kanisa la FPCT Kihesa kwa mchungaji Dule, yuko pale, na dada yetu Elizabeth Peter Msigwa, yeye ni muamini wa hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niombe sasa vijana, naomba mniletee ndugu yetu na studio mwe tayari kule, mtuletee ndugu yetu Isaac Benjamin Steven aweze kuwa anakuja mahali hapa. Lakini kabla ya yote, nayo furaha kumwona ndugu yangu Mkulizae. Mkulizae ni ndugu yangu hapa, ninapomuona nakumbuka mbali sana. Tulifanya kazi wote tukiwa benki kule, lakini tunamshukuru Mungu tuliosalia ni wachache. Wengine wengi waliondoka ondoka, lakini sisi katika wachache mimi na ndugu yangu tupo. Mungu akubariki sana kukuona. Amina, karibu. Nilikuwa nauliza uliza hivi bado tujawa mchungaji? Bila shaka karibu na wewe utakuwa mchungaji. Asante. Asante sana engineer. Nashukuru, nimefurahi kukuona. Basi karibu mniletee kijana sasa Isaac aweze kuja mahali hapa. Vijana karibuni, mnileteeni sasa vijana. Kijana Isaac karibu, karibu hapa mbele. Asante sana. Studio naomba tuingizieni kijana Isaac.
Sarkozy mwana wa Nzambe, neno la Bwana ni tamu kama mfupa, na mimi nakuja na sisteme ya mfupa. Tedibi Bibengasu. Kule kwa Yesu sebela, sebela. Kule kwa Yesu sebela, sebela. Sebela, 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 sebela. Alipokuumba ndugu yangu inabidi uelewe, alipokuleta duniani si kwa ajili ya kuteseka, kule kwake kusepela, hakuna kuteseka, kule kwa Yesu kusepela, hakuna kuteseka. Yewa, kiri babange, kiri babange, kiri babange, kule kwa Yesu kusepela, kiri babange, kiri babange, kiri babange, kule kwa Yesu ni kusepela, kule kwa Yesu sepela, sepela, kule kwa Yesu sepela, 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 sepela. Vidole ya dhahabu. Awe. System ya mfupa kwenye keyboard. Awe. Kama mimi nilishinda, wewe nani usishinde? Huko kwa Yesu sawa sawa, mambo kweli ni sambamba. Kule kwa Yesu ni sawa, huko kwa Yesu sambamba. Kama mimi nilishinda, kwa nini wewe usishinde?
Asante, asante, asante. Haya mabinti, muingizeni binti mwenzenu. Mabinti muingizeni binti mwenzenu. Isaac simama upande huu kidogo. Haya, asante. Ila mtakapogeuka utakwenda upande wa huko. Asante, asante, asante. Haya, karibu binti Elizabeth.
Yesu, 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 oh, namuona Yesu, oh, namuona Baba, oh, namuona Yesu, oh, namuona Yesu, oh, namuona Yesu, oh, namuona Mungu, oh, namuona Mungu, namuona Baba, namuona Yesu, oh, naziona nguvu zake, oh, nauona mkono, oh, nauona.
Amen. Sasa tunapoendelea, kama utakuwa una zawadi, umekuja na zawadi yoyote, utampa dada Retina. Dada Retina? Oh, rudi, rudi hapa, rudi hapa. Asante. Kama una zawadi, anakwenda kule nyuma, ule mlango wa nyuma pale. Una zawadi yako binafsi, zawadi ya kikundi, zawadi ya idara, naomba muone dada Retina pale. Kama una zawadi yoyote, una chochote, basi naomba muandike. Andikeni basi, naomba mpatieni dada Retina pale. Vinginevyo naweza nikasahau nisitamke hapa, mnaweza mkajisikia vibaya. Pelekeni pale kwa dada Retina, atawaandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ndugu zangu, hawa ni vijana ambao wameamua, wana jambo lao, wameamua, wana jambo lao, wanataka kulileta kwetu. Na siku ya leo wanataka watangaze uchumba ili waanze safari kuelekea kwenye ndoa. Mkono wangu wa kulia kwangu yuko kijana wangu anaitwa Isaac Benjamin Steven, yuko mkono wangu wa kulia kwangu, na mkono wangu wa kushoto kwangu binti aliyesimama aliyevaa nguo ya rangi ya kijani. Naomba dada pale wewe simama mbali kidogo, manake unaweza kukuchanganya hapo akafikiri na wewe sasa wakakuunganisha. Oh, okay. Haya, dada ambaye sogea hapa kidogo, Elizabeth katikati kidogo. Ha, asante. Dada ambaye amevaa nguo ya rangi ya kijani yuko mahali hapa, yeye anaitwa dada Elizabeth Peter Msigwa. Yeye nyosha mkono wako juu dada Elizabeth, asante. Haya, kaka Isaac nyosha mkono wako juu. Basi hao sasa ndio wanakwenda kutangaza uchumba siku hii ya leo. Kwa namna yoyote ile, kama kuna jambo lolote lilikuwa linaendelea pengine mafichoni au wapi, kuanzia leo hilo jambo linatakiwa life, kwa sababu hawa sasa wanakwenda kuwa wachumba kuanzia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba mnigeukie sasa hapa, mnigeukie muweze kunitazama. Nitakuwa na neno tu fupi sana. Kuna kitu ambacho napenda kukiongelea siku zote napotangaza uchumba. Sijui kwa na nitaacha kukiongelea hichi mpaka pale nitakapoona vijana tumebadilika. Mpaka pale nitakapoona vijana tumebadilika. Kuna neno linaitwa utaratibu. Utaratibu. Neno utaratibu kwenye Biblia nzima limeandikwa mara 9 tu, lakini neno hili lina thamani kubwa sana. Utaratibu ni mara 9 tu, kuanzia Agano la Kale mpaka Jipya limeandikwa mara 9 tu. Na katika hizo mara 9 tunaona neno hilo lina thamani kubwa sana. Lina thamani kubwa. Tunaliona neno hilo likiandikwa kwenye kile kitabu cha Kutoka sura 28 ule mstari wa 10, lakini kwenye baada hapo Agano Jipya tunaona Paulo analiandika mara 8 kwenye Agano Jipya. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 14 ule mstari wa 40 anasema, lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Wakorintho wa pili sura ya 10 Biblia inasema, basi mimi Paulo mwenyewe nawasihi kwa upole na utaratibu wa Kristo. Basi mimi Paulo nawasihi kwa upole na utaratibu wa Kristo. Paulo tena anaandika kwenye Wakolosai sura ya 2 ule mstari wa 5, anasema, maana nijapokuwa sipo kwa mwili, lakini nipo pamoja nanyi kwa roho, nikifurahi kuona utaratibu wenu na uthabiti wa imani yenu katika Kristo. Utaratibu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5:14, ndugu towasi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, wavumilieni watu wote. Hapa nasema waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Wathesalonike hiyo hiyo inaonekana Wathesalonike ndio ilikuwa shida kubwa sana swala la utaratibu. Wathesalonike hiyo hiyo sura ya Wathesalonike wa pili sura ile ya 3:6 anasema, ndugu tawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu. Nazungumza tu neno utaratibu hilo hilo.
Kwenye Wathesalonike wa pili sura ya 3 hiyo hiyo mstari ukisogea ule mstari wa 7 anarudia tena, mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kufuata, kwa sababu hatukuenda bila utaratibu kwenu. Wathesalonike wa pili sura ya 3:11, maana tawasihi kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawa shughuli zao wenyewe, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Na mwisho waraka wa kwanza Timotheo sura ya 3:2 sasa, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha. Hapa sasa mtu wa utaratibu. Hizo ndio utaratibu zilizoandikwa mara 7 katika Biblia. Na unapoziangalia hizo utaratibu zina maana kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu, mafanikio yoyote katika jambo lolote, mafanikio mazuri yoyote kwa mwanadamu yoyote yanategemea namna ambavyo mtu huyo anavyoendesha jambo hilo kwa utaratibu. Utaratibu. Utaratibu ni kitu ambacho kimewekwa mahali ili kiweze kufuatwa. Utaratibu. Utaratibu. Na ndio maana Paulo anaonya watu kuenenda kwa utaratibu. Sasa vijana, ninaomba niongee sana na nyinyi. Kama kuna kitu ambacho wachungaji kinatumiza kichwa ni namna vijana wanavyoendesha mahusiano pasipo utaratibu. Vijana wengi wanafanya mambo yao na mengine mpaka wanaanguka dhambini ndio wanayapeleka kwa wachungaji. Huo sio utaratibu. Huo sio utaratibu. Mwenende kwa utaratibu. Mwenende kwa utaratibu. Kama kijana una binti yoyote ambaye unayempenda, lifikishe jambo hilo kwa mchungaji, lifikishe jambo hilo kwa mzee wa mahusiano ili akusaidie liende kwa utaratibu. Lakini vijana wengi wana mahusiano ambayo yamejificha, ambayo ni dhambi. Na walio wengi wamejikuta wameanguka katika dhambi, wameanguka katika maisha ya dhambi. Ninawaonya vijana, na nimekuwa nikisema hilo kila wakati. Ninawaonya vijana. Mimi nikisikia kuna mtu yoyote anamwita mtu ambaye ni mchumba ambaye haujawekwa utaratibu, nataka nikwambie, nishawatangazia tangu ile iliyopita, nitaanza kuwatenga watu. Unakuta kijana anamchumbia binti, akishamchumbia binti mnaanza mnaitana uchumba, wachungaji hawajui. Na vijana, mabinti wengi wanalia. Na huwa siku zote nawaambia binti, nyinyi ni wajinga kabisa. Kwa sababu kijana anakuja anakuambia nakupenda, nataka kuwa na uchumba na wewe, alafu unakaa nao chini. Kijana yoyote akikufuata akwambia nakupenda, anataka kuanzia utaratibu wa uchumba, ambaye fuata utaratibu, nenda kwa mchungaji, nenda kwa mzee wa mahusiano. Sasa vijana wengi, mabinti wengi, sijui huwa tunagiribiwa na kitu gani, sijui huwa tunadanganywa na vitu gani. Mabinti leo wanadanganywa sana. Anajikuta wameunganishwa mabinti zaidi ya 4 5, yani wote wakimwangalia kijana mmoja. Kijana huyu amemchumbia huyu, kijana huyu, na wao wenyewe hawafahamiani. Mwisho wa siku unashangaa unatangazwa uchumba, binti pressure inapanda. Kwa sababu tu mambo yalipelekwa pasipo utaratibu. Pasipo utaratibu. Na vijana pia wengi, wengine wamekata tamaa kuoa kwa sababu wanawavamia vya mabinti, wakijibiwa vibaya wanakata tamaa. Nenda kwa utaratibu. Lipeleke jambo kwa utaratibu. Ndio maana Paulo anatamka kabisa akisema kwamba, anasema kwamba ndugu, twawaagiza katika jina la Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu. Jitenge. Mtu yoyote anataka kuanzisha mahusiano ya kimapenzi, mahusiano ya uchumba, mahusiano yatakayowapeleka kwenye ndoa, mwambie afuate utaratibu. Mwambie sawa, mimi sijakukatalia, lakini kwa hatua hii kabla tujafanya chochote, mchungaji ajue.
Mchungaji akijua hiyo ndio kinga yako wewe. Mchungaji akijua hiyo ndio kinga yako, maana huyu hawezi kudanganywa. Hata kama kuna mwingine aliyemdanganya kule, wewe ndio utakuwa umekwisha faulu, kwa sababu wale wengine wote haitawezekana. Maana kwa mchungaji hawezi akapeleka zaidi ya mtu mmoja. Sasa mabinti, kuna mahusiano yasiyo rasmi. Vunja mahusiano yasiyo rasmi. Yakatae mahusiano yasiyokuwa rasmi. Yakatae mahusiano hayo. Maana haya ni mahusiano ya kipepo. Ni mahusiano ya kuwaingiza kwenye uzinzi na uasherati. Ni mahusiano ya kuwaingiza kwenye maisha ambayo maovu. Kijana huyo hata awe anatoka kanisani, hata awe wapi, mwambie afuate utaratibu. Na mimi nikisikia kwamba kuna watu kwenye mahusiano na mkakiri, hakika tutawatangaza hapa kuwafukuza kanisani, kwa sababu mnaendesha mambo pasipo utaratibu. Fuateni utaratibu kwa ajili, na utaratibu huo ni kwa ajili ya kuwalinda nyinyi wenyewe. Utaratibu huo ni kwa ajili ya usalama wenu nyinyi wenyewe na wala sio kitu kingine. Hilo ndio jambo ambalo nimesema nitaliongea jambo hilo na nitarudia tena na tena na tena, kwa sababu naona kama vijana kama wametia pamba nini, kama hawasikii. Unaongea leo wanarudia vile vile. Unakaa wiki mbili, binti anakuja analia, oh nini, nimedanganywa fulani. Amekudanganyaje? Hukwenda na utaratibu. Unalilia nini we mjinga kabisa? Kwa hiyo acha ujinga we binti, fuata utaratibu, zingatia utaratibu. Utaratibu huo utakusaidia. Ndugu zangu, basi tunakutana siku hii ya leo kwa ajili ya kuwatangaza ndugu zetu hawa kuwa wachumba siku hii ya leo. Kama nilivyosema, ndugu yetu Isaac na ndugu yetu Elizabeth Msigwa, hawa watu wamefuata taratibu zinazotakiwa. Amina wapendwa, wamefuata utaratibu unaotakiwa na sasa wanakwenda kutangaza uchumba. Tupige makofi kwa ajili yao. Asante, asante, asante. Asante, asante, asante. Kwa hiyo ni jambo jema sisi kama kanisa. Hii ni heshima kwa kanisa, hii ni heshima pia kwa wazazi wenu, hii ni heshima tuko sasa kwa jamii. Kuliko nyakati za leo unakuta watu wanaanza tu kuishi, hujui hata hiyo ndoa ilifungwa wapi, hujui. Hapana, huo sio utaratibu. Nenda kwa utaratibu. Basi naomba sasa nikuulize ndugu yangu, naomba microphone sasa apewe pale, apewe sasa apewe msaidizi ambaye amekuja kumsindikiza. Asante, chukua microphone hapa. Asante. Apewe pale, asante. Naomba sasa utamsogezea hapa. Nataka nikuulize ndugu yangu Isaac Steven. Kabla ya hapo nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, vijana hawa sasa wanakwenda kuwa na kiapo cha kuingia katika hatua ya uchumba. Namsogeza Isaac, namsogeza Elizabeth. Bwana Yesu, unapokwenda kuendesha ibada hii fupi, naomba Mungu wa majeshi Bwana ukapate kwa pamoja nasi sasa, katika jina la Yesu Baba tunakuomba. Amen. Amen. Basi nataka nikuulize ndugu yangu Isaac Steven, je, unaahidi kwamba huyu, naomba sasa geuka, naomba mgeukiane mkiwa mmetazamana hivyo hivyo. Asante, mtazamane, sogea kidogo na kidogo, msisogeane sana, hapa natosha kabisa hapo hapo. Asante sana, mkisogea sana itatokea ajali. Sasa nataka niwaulize tu maswali machache na kwamba je, nataka nikuulize, je, unaahidi kwamba, bila shaka utakuwa umemwangalia sasa, mwangalie vizuri, isije kawa sio mwenyewe, ni mwenyewe mwenyewe kabisa. Asante, asante. Elizabeth ni mwenyewe, kaka Isaac mwenyewe, asije kawa sio mwenyewe. Aha, asante, asante. Haya, asante sana. Sasa nataka nikuulize kaka Isaac. Je, unaahidi kwamba huyu Elizabeth ndiye mwanamke ambaye utaoana naye na unaahidi kutunza utakatifu wako kwa Mungu na kujiweka wakfu ukisubiri kufunga ndoa takatifu na huyu? Kama ndivyo, jibu ndio. Naomba Mungu anisaidie.
Ndiyo, naomba Mungu anisaidie.
Amina. Asante, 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 asante. Nataka nimpatie sasa, mpatie dada pale. Okay, asante sana dada, Mungu akubariki. Asante sana. Sasa fanya kazi kwa ajili ya dada mwenzako. Nataka nikuulize binti yangu Elizabeth hapo. Je, unaahidi kwamba huyu Isaac Steven ndiye mwanaume ambaye utaoana naye Na je, unaahidi kuutunza utakatifu wako kwa Mungu na kujiweka wakfu ukisubiri kufunga ndoa takatifu na huyu? Kama ndivyo, jibu ndio, naomba Mungu anisaidie.
Ndiyo, naomba Mungu anisaidie.
Asante sana. Sasa asante. Sasa sio kesho tuletee mtu mwingine. Sisi tunamuona Isaac huyo, na sio Isaac kesho tuletee mtu mwingine, tunamuona Elizabeth huyo. Asante sana. Sasa ni hatua ya pili, ni hatua ya kuvalishana pete. Na kawaida pete katika tendo la uchumba huwa anavalishwa mmoja tu. Siku ile wakati wa kufungishwa ndoa mtavalishana pete wote wawili. Sasa basi naomba sasa niombe nione kama ndugu yangu, je, una pete? Asante. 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 Okay, asante sana. Haya bwana. Basi sasa itoe hiyo pete, toa hiyo pete. Haya, naomba sasa inyooshe mkono hiyo pete yako juu, nyoosha mkono juu. Sasa msogezee microphone aweze kutamka maneno haya. Sema, kwa pete hii ninakuahidi wewe Elizabeth Msigwa
Kwa pete hii ninakuahidi wewe Elizabeth Msigwa,
kwamba nitaoana na wewe.
nitaoana na wewe.
Naomba Mungu anisaidie nitunze ahadi yangu.
Naomba Mungu anisaidie nitunze ahadi yangu.
Asante sana, asante sana. Basi unaweza sasa kusogea na ukaweza kumvalisha dada Elizabeth, sogea ili aha, asante, asante, asante. Haya, asante. Fanya kile kitu kinachotakiwa sasa.
Sitaji hatua tano ndipo niseme, hatua kimoja nasema ni wewe, si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi wangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa, kwa makubwa ni wewe.
Asante, asante, asante. Haya, unaweza kusimama dada Elizabeth. Una chochote unachoweza kufanya? Wewe unajua huwezi kuwa na pete, lakini una chochote pengine unataka kumpa. Haya, asante sana. Asante sana. Haya, wallet, asante sana. Asante. Sasa inyoshe juu hiyo pochi hiyo wallet hiyo. Sema, kwa pochi hii, msogezee, kwa pochi hii niliyoshika mkononi, ninakuahidi kwamba
Ninakuahidi kwamba
nitaoana na wewe.
nitaoana na wewe.
Mungu naomba unisaidie nitunze ahadi yangu.
Mungu naomba unisaidie nitunze ahadi yangu.
Asante, piga makofi. Asante, asante, asante.
Katika vitu vyote vilivyomo humu ulimwenguni, ukanichagua mimi,
Asante. Asante, kabidhi. Asante. Asante.
mimi.
Asante. Asante. Sasa
Ukawa mwanga, ukawa nuru.
nirudi kwako dada Elizabeth kwa kupokea pete hiyo. Naomba tamka maneno haya, msogezee microphone dada Elizabeth. Sema, kwa pete hii niliyoipokea kutoka kwako Isaac Steven,
Kwa pete hii niliyoipokea kutoka kwako Isaac Steve, ninaahidi kwamba nitaoana na wewe.
ninaahidi kwamba nitaoana na wewe na naomba Mungu anisaidie nitunze ahadi yangu.
Naomba Mungu anisaidie nitunze ahadi yangu.
Asante sana, asante sana. Basi msogezee na kaka Isaac pale, na yeye kwa kile alichokipokea kama amana katika kile ambacho katika maisha yao kuelekea kwenye maisha ya ndoa. Basi tamka, sema, kwa zawadi hii niliyoipokea kutoka kwako ewe Elizabeth,
Kwa zawadi hii niliyoipokea kutoka kwako ewe Elizabeth,
ninaahidi ya kwamba nitaoana nawe.
ninaahidi ya kwamba nitaoana nawe.
Naomba Mungu anisaidie
Naomba Mwenyezi Mungu anisaidie nitunze ahadi yangu.
nitunze ahadi yangu. Amen. Basi asante sana, asante sana. Basi naomba mpige magoti sasa. Mpige magoti. Niwaombe wachungaji wasaidizi mliopo hapa na mama mchungaji, wachungaji, tufike hapa mbele na kanisa zima tusimame. Watu hawa wanaanza safari leo ya uchumba. Wanaanza safari leo ya uchumba, na safari hii inahitaji ulinzi wa Mungu. Safari hii inahitaji ulinzi wa Mungu. Niwaombe basi wazee mfike hapa, mzee Mkulizae njoo hapa na wewe ili tuje na mama, tuje hapa. Asante, asante wachungaji wasaidizi, naomba tuwawekee mikono watu hawa, na nyinyi kule nyuma nyosheni mikono yenu hapa mbele.
Nyosheni mikono yenu hapa mbele. Tukawekee mikono sasa tuwaombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunawaleta vijana hao wawili, e Bwana, mikononi mwako. Vijana hawa, e Bwana, Isaac na Elizabeth, ambaye siku hii ya leo Mungu wametangaza uchumba mbele ya kanisa hili, ya kwamba hawa wawili sasa wanakwenda kuanza safari ya uchumba ili kuelekea katika maisha ya ndoa. Bwana Yesu, nawasogeza mikononi mwako. Nikimsogeza Elizabeth mikononi mwako, namsogeza Isaki mikononi mwako, ninawasogeza Baba mikononi mwako. Naomba Baba wafunike kwa nguvu zako, wafunike kwa uweza wako, wafunike kwa mamlaka yako, wafunike kwa nguvu zako. Bwana ukawalinde. Tunawazingira kwa ukigo, ukigo wa damu ya Yesu, ukigo wa damu ya Yesu. Bwana ukawazingire sasa katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye utukufu, tunawaweka mikononi mwako Baba. Naomba Bwana ulinzi wako, naomba Bwana ukawatamie sasa, ni katika jina la Yesu, Mungu aliye hai na mwaminifu. Baba, tunakuomba wewe, sote tuseme amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba nyie mpande hapa juu. Naomba mpande hapa juu. Naomba mpande. Njooni hapa. Njooni hapa. Yes. Sogea, sogea. Naomba nyosheni mkono kule juu. Kule nyosha juu. Vijana hawa wamefuata taratibu zote za kibibilia na kanisa kuelekea kuwa wachumba. Jambo muhimu ni lazima wawili hawa wazingatie kutunza utakatifu katika kipindi chote kuelekea katika ndoa takatifu. Waepuke ukaribu unaopitiliza na hata unaopelekea kuvunja heshima ya Mungu. Hivyo leo tarehe 26 mwezi wa 6 ninatangaza rasmi kuwa vijana hawa Isaac Steven na Elizabeth Msigwa kuwa ni wachumba. Ninaomba Mungu awasaidie. Ninaomba Mungu awaongoze. Naomba Mungu awatunze mpaka siku watakapokwenda kwenye kiapo chao cha ndoa, katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Basi tunaweza kurudi hapa. Asante. Sasa ni wakati wa kuwatunza zawadi, wakati wa kupokea zawadi.
Siku ya leo ni njema, njema machoni pa Mungu.
Naomba nisaidie floor manager nipate kile ambacho umekipata kutoka kwa watu.
Mungu amekupa neema, umefika siku ya leo, na mimi nakutakia baraka za Mungu kutoka kuingia, baraka za Mungu ziwe na wewe,
Asante sana. Asante sana. Haya, asante sana. Asante sana. Naomba mama mchungaji nafikiri anayo zawadi. Basi mama mchungaji aanze kuleta zawadi hiyo kwa ajili yao.
baraka za Mungu ziwe na wewe, baraka za Mungu ziwe na wewe, hata kama upo safarini, Mungu akulinde, hata kama upo kazini, Mungu akulinde.
Baada ya hapo WWK watakuwa wanajiandaa. Baada ya WWK kwaya Victorious watakuwa wanajiandaa. Baada ya hapo CS watakuwa wanajiandaa. Baada ya hapo watoto watakuwa wanajiandaa.
Awe pamoja na wewe,
Baada ya hapo familia ya Steven Mabula.
riziki na mawe aviondoe,
Samahani, hawa ndio wanatakiwa waanze. Samahani. Mama mchungaji, baada ya hapo familia ya Steven Mabula itakuwa inafuata na familia ya Msigwa.
hatimaye ufanikiwe, ufanikiwe, hatimaye ufanikiwe, ufanikiwe na wewe, riziki na mawe aviondoe, hatimaye ufanikiwe, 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 hatimaye ufanikiwe, ufanikiwe.
Baada ya hapo wale kanisani wataendelea. Karibu mama mchungaji. Asante. Familia ya Steven Mabula, karibu. Karibu. Wakati huo familia ya Msigwa wao wanajiandaa.
Mipango yote uliyoipanga na kuombea ufanikiwe. Mungu awe pamoja na kazi unazofanya. Mungu Baba kuepushe na magonjwa yote ya kila aina, akuweke mbali na wenye fitina. Kwa Mungu yote yanawezekana. Maombi yako ayasikie na majibu yako akupatie. Maadui zako wasikufikie, ikiwezekana wakukimbie we.
Na ikiwezekana wakukimbie Mungu awe pamoja na wewe.
Familia Msigwa karibu.
Riziki na mawe aviondoe, hatimaye ufanikiwe, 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 hatimaye ufanikiwe, ufanikiwe, ufanikiwe. Na wewe riziki na mawe aviondoe, hatimaye ufanikiwe, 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 hatimaye ufanikiwe, ufanikiwe, ufanikiwe. Changamoto za maisha usiziogope, mtoa riziki ni Mungu, hakuna wa kuizuia, ni lazima utapata.
Asante. Kwaya, kwaya Asamani WWK. Wanawake watumishi wa Kristo, baada ya hapo watafuata kwaya Victorious CS, watoto watamaliza.
Wewe hakuna wa kuizuia, ni lazima utapata. Kucheka na kulia zote ni kelele, mwenye nacho na asiyekuwa nacho wote tumeumbwa na mwenyewe.
Wanawake karibuni.
Cha msingi kumwomba Mungu na kufanya kazi, atakupa na wewe. Hey, atakupa na wewe. Na kuombea ufanikiwe, Mwenyezi Mungu akusikie.
Tunamsifu Mungu. Namna hiyo. Resa Mori. Sifu na mimi. Haya. You are good, oh, good, oh, Papa. Aya, aya. You are good, oh, good, oh, Papa. You are good, oh, good, oh, Papa. Oh, oh, oh. You are good, oh, good, oh, Papa. Ha ha. You are good, oh. In the morning, You are good, oh. In the noon, You are good, oh. Yeah. So good to me. At night you're good. You are good, oh. You are. You are good, oh. Yes, you are. You are good, oh. So good to me. Swahili? We ni mwema, mwema baba, aya, aya. We ni mwema, mwema baba. We ni mwema, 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 mwema kwangu baba. We ni mwema, mwema baba. Asubuhi, We ni mwema, mchana, We ni mwema, oh, usiku. We ni mwema, Yeah, yeah. Mwema kwangu. Asubuhi, We ni mwema, mchana, We ni mwema, na usiku. We ni mwema, Wow. Mwema kwangu. Twende. Aha. Njoni muone anafanya. Njoni muone anafanya. Njoni muone alotenda kwangu. Njoni muone anafanya. Njoni muone. Njoni muone anafanya. Njoni muone anafanya. Njoni muone.
Kwaya Victorious. Victorious karibuni.
Yesu, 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 oh, namuona Yesu, oh, namuona Baba, oh, namuona Yesu, oh, namuona Yesu, oh, namuona Yesu, oh, namuona Mungu,
CS, CS, CS.
namuona Baba, namuona Yesu.
Tangu utoto nimesikia sifa za jina la Yesu, ametukuka sana. Tangu utoto nimesikia sifa za jina la Yesu, ametukuka sana. Hata tukiimba hatuwezi maliza sifa za Yesu, ametukuka Bwana. Jina lake ni kubwa sana yeye.
Na yeye jina lake ni kubwa, Mungu wetu. Oh. Nani anaweza imba sifa zake akamaliza Bwana?
Watoto, watoto, watoto mpo?
Nani aimbe sifa zake zote?
Haya, haya watoto.
Ufahamu wake uko juu sana, akili zake.
Uinuliwe Bwana. Wengine wanasema osanzo la Mayawe, wengine watasema sois béni, sois loué. Oh, haleluya.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Umetenda mema.
Yeah. Sanzolama Yahweh. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema. Uinuliwe Mungu wa mbinguni Baba, uinuliwe, umetenda mema. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema. Uinuliwe Mungu wa mbinguni Baba, uinuliwe, umetenda mema.
Amen. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umekuwa pamoja nasi kuanzia ile ibada ya kwanza saa 1 asubuhi mpaka sasa tunapohitimisha ibada hii ya pili majira ya saa 8 sasa. Baba, asante kwa ajili ya matukio yote yaliyofanyika siku ya leo. Asante kwa ajili ya ibada ya kusifu na kuabudu. Asante Baba kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya uzinduzi wa sikukuu ya watoto. Asante kwa ajili ya ibada ya kutangaza uchumba kwa vijana hawa Isaac na Elizabeth. Na asante Baba kwa ajili ya wageni wote waliotufikia siku ya leo. Asante kwa ajili ya watu hao waliovumilia mpaka mwisho. Tunakushukuru Mungu wa majeshi. Tunasema asante maana umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza ibada ya kwanza mpaka sasa tunapohitimisha. Ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye haki na utukufu. Baba, tunasogeza vyote mikononi mwako, tukijiachia vyote mikononi mwako Mungu Bwana, ukapate kuwa pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu. Baba uliye mwema na mwaminifu, Baba tunakuomba wewe, sote tuseme amen. Mungu awabariki. Basi naomba vijana mje mumchukue sasa Isaac muweze kurudi naye, na mabinti mje mumchukue sasa Elizabeth na kuweza kurudi naye. Lakini nichukue nafasi kuwashukuru nyinyi mliovumilia mpaka mwisho. Wageni wale mliokuja kwa ajili, wageni wale ambao hamjaja kwa ajili ya tukio hili tunakaribisha pale ofisini. Wale mliokuja kwa ajili ya tukio hili tunawaruhusu mwe huru kuweza kuondoka. Basi Mungu awabariki. Tunafikia mwisho wa ibada. Asanteni sana mliovumilia mpaka mwisho. Najua wengi wameondoka hapa katikati, lakini wewe umevumilia mpaka mwisho. Asante sana na tuenende na amani ya Bwana. Kumbuka wiki hii tunaanza kesho, ni wiki ya sikukuu ya idara ya watoto. Basi naomba tuzingatie ratiba zao za wiki na yote atakayekuwa yakiendelea. Asanteni, tuendelee na amani ya Bwana. Wageni wetu ambao mlikuja kwa ajili ya shughuli hii, Mungu awabariki. Mkulizae, mama Mkulizae na wageni wote, wakina Msigwa, wakina Steven, asanteni sana. Karibuni tena hapa ICC. Mungu awabariki, tuendelee na amani ya Bwana. Asanteni sana.
Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika.
Mabinti, karibuni mabinti, mje mchukue binti mwenzenu.
Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Nani apinge alichosema Mungu? Nani alaani alichobariki Mungu? Hakuna awezaye kuzuia alichotenda Mungu. Na kama kuna pando lopandwa na mwovu, nang'oa pando la movu. Kila andiko landikwa kwa hila, nafuta andiko la hila. Kama kuna pando lopandwa na movu, nang'oa pando la movu.